Mrathi na Mesia. Hamjamboni katika Mesia. Oh, nimesahau lugha lazima ikuwe ingine. Okay, karibu. So ni wakati mwema Yahweh ameweza kutupatia siku hii ya leo Sabato, na tumekutanika hapa katika kikao hiki ndio tuweze kushiriki Sabato pamoja. Kwa hivyo hata wale ambao wako mbali wanaotusikiza, tunawaomba waweze kufuatana na sisi katika mitambo ndio tuweze kuelimishana na kufahamiana. Kwa hivyo tutaanza kwa nyimbo. Ningeomba kina dada watupatie nyimbo tatu hivi ama nne. Tunataka ikifika saa 4 kamili tuwe tumeanza na lesson ndio tuweze kuenda kwa masaa, ndio tusiharibu nafasi yote. Kwa hivyo ningeomba tupewe nyimbo ndio tuweze alafu kupata maombi baada ya hizo nyimbo. 216, 215. Hatuna ubao ya kuandika lakini tutaweka kwa 216. Yes. 262. Okay, sasa ya Kiswahili kunayo? Ama tumeweka lugha yote? Okay. Part 2 tutaweka zingine, mtakuwa mmechagua zingine za Kiswahili. Sasa sawa? Okay. Tuamke na hizo nyimbo. Sijui kama mko na mtambo. Mko naye?
Thabatũ nĩkinyĩte twĩ haha Ithe witũ, tũkĩenda gũkũinĩra, tũgũcokerie ngatho. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Yahshua nĩwambĩrĩirie kũhurũka Thabatũ, rĩrĩa arĩkirie wĩra wa kũũmba indo ciothe. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Erire Musa ere andũ othe a Yahweh, Thabatũ nĩruo rũũri rwa tene na tene. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Tũkĩrĩ haha tũhingie watho waku, rĩathani rĩrĩa rĩa kana, maathani nĩ maku ikũmi. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Wa Thabatũ oigire tũhoyage, munĩko ndũgakinye mũthenya wa Thabatũ. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Ĩno twĩnayo nĩ ya gũthagathaga arĩa othe tũgatonya Thabatũ ĩtarĩ mũico. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia Mũthenya wa ma kũrĩa Ithe witũ Yahweh ahurũkire. Thabatũ nĩ rũũri rwa andũ a Yahweh. Mũndũ ũrĩa ũgathũkia mũthenya ũyũ nĩagaikio jehanamu-inĩ thĩinĩ, mwaki-inĩ ũrĩa wa tene na tene. Ririkana ũrathi wa Danieli 9, nĩarathire ũhoro wa Mesia, kiumia kĩaigananĩria matukũ, nĩakoragwo atigwo atarĩ kĩndũ. Thabatũ nĩ rũũri rwa andũ a Yahweh.
Mũndũ ũrĩa ũgathũkia
Mũthenya ũyũ nĩagaikio jehanamu-inĩ thĩinĩ, mwaki-inĩ ũrĩa wa tene na tene. Wĩna wĩira ngoro-inĩ yaku, niĩ ndĩna wĩira ngoro-inĩ, rĩokire na gĩkua na kĩriũka, mũthenya wa Thabatũ ĩgĩthira. Thabatũ nĩ rũũri rwa andũ a Yahweh. Mũndũ ũrĩa ũgathũkia mũthenya ũyũ nĩagaikio jehanamu-inĩ thĩinĩ, mwaki-inĩ ũrĩa wa tene na tene. Mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, thoma Johana 20, rũcinĩ tene kũrĩ o nduma, mathiĩ magĩkora nĩariũkĩte. Thabatũ nĩ rũũri rwa andũ a Yahweh. Mũndũ ũrĩa ũgathũkia mũthenya ũyũ nĩagaikio jehanamu-inĩ thĩinĩ, mwaki-inĩ ũrĩa wa tene na tene. 24, atumia makĩũrio nĩ araika, nĩkĩ gĩtũmĩte mũcarie ũrĩa ũrĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ? Thabatũ nĩ rũũri rwa andũ a Yahweh. Mũndũ ũrĩa ũgathũkia mũthenya ũyũ nĩagaikio jehanamu-inĩ thĩinĩ, mwaki-inĩ ũrĩa wa tene na tene.
Twatinda
wega na twarara thayũ, tũririkane kũhera mehia, na tũrie Yahshua atuohere, ũrĩa ũrĩ muoyo mũtũrate. Thabatũ nĩ rũũri rwa andũ a Yahweh. Mũndũ ũrĩa ũgathũkia mũthenya ũyũ nĩagaikio jehanamu-inĩ thĩinĩ, mwaki-inĩ ũrĩa wa tene na
tene.
Ithe witũ Yahweh, nĩwanyendire ũguo tũhũ, ũkĩruta Yahshua igũrũ rĩakwa, ndacokia ngatho ndĩ mbere yaku, ndacokia ngatho ndĩ mbere yaku, na niĩ ndirikanagia gũcokia ngatho, ũhotithagie kuga nĩ wega, o we wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku, gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku. Guoko-inĩ gwaku nĩho hoimaga hinya wakwa ũkinyũkagia na mbere, kwĩhanda wega na gũgũkenia, mothe mokaga nĩ ũtugi waku, mothe mokaga nĩ ũtugi waku. Na niĩ ndirikanagia gũcokia ngatho, ũhotithagie kuga nĩ wega, o we wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku, gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku. Anania, Misaeli na Azaria maigire kaba maikio mwaki-inĩ, gũkĩra irĩkanĩro cia Ithe witũ, ithũkio nĩ ithuĩ ndungata ciaku, ithũkio nĩ ithuĩ ndungata ciaku. Ndirikanagia gũcokia ngatho, ũhotithagie kuga nĩ wega, o we wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku, gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku. Gũthiĩ na mbere nĩ hinya waku, na kwanĩrĩra Waku na gũtorania nĩ guoko gwaku. Haleluya, ngũina ngĩkũgoca. Haleluya, ngũina ngĩkũgoca.
Na nĩndirikanagia gũcokia ngatho, ũhotithagie kuuga nĩ wega, owe wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku, gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku.
Rangeria njĩra ya ũremi Baba,
Ndaciaheaga
kĩrĩra gĩaku, njĩra ya wĩhokeku nĩyo thurĩte. Ithe witũ nĩwe rũgai rwakwa,
Ithe witũ nĩwe rũgai rwakwa. Ndirikanagia gũcokia ngatho, ũhotithagie kuuga nĩ wega, owe wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku, gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku.
Ũteithio wakwa umaga nakũ?
Umaga kwĩ Yahweh wa Isiraeli, owe wombire igũrũ na thĩ, nĩwamenyagĩrĩra muoyo wakwa, nĩwamenyagĩrĩra muoyo wakwa. Ndirikanagia gũcokia ngatho, ũhotithagie kuuga nĩ wega, owe wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku, gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku.
Nĩndakũhoya
Ngĩgũthaithaga ũndaranĩrie na matigari mahinda-inĩ maya makũrigĩrĩria, nĩguo ngathamaka na Mesia, nĩguo ngathamaka na Mesia. Ndirikanagia gũcokia ngatho, ũhotithagie kuuga nĩ wega, owe wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku, gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku.
Thabatũ nĩkinyĩte, twĩ haha Ithe witũ, tũkĩenda gũgũkumia, tũgũcokerie ngatho. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia
Kwamũra mũthenya ũyũ.
Yahweh nĩwe wambirie kũhurũka Thabatũ, rĩrĩa arĩkirie wĩra wa kũũmba indo ciothe. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ.
Rire Musa
ere andũ othe a Yahweh, Thabatũ nĩruo rũũri rwao tene na tene. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ.
Ona ithuĩ Nĩkĩo
Tũkĩte haha mbere yaku we Yahweh, ũtũhe ciugo ciaku, nĩcio irio cia ngoro. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ,
Nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Nĩkĩo tũkĩte haha tũhingie watho waku, rĩathani rĩu rĩa kana maathani-inĩ maku 10. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Mũnene wa Thabatũ oigire tũhoyage munĩko ndũgakinye mũthenya wa Thabatũ. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Thabatũ ĩno twĩnayo nĩ ya gũthagathaga arĩa othe tũgatonya Thabatũ ĩtarĩ mũico.
Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra
mũthenya ũyũ. Yahshua nĩ twagũthaitha ũgatũririkana ũthamaki-inĩ waku. Thabatũ ĩtarĩ mũico. Yahshua nĩwe mũnene wa gwathaga Thabatũ, nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Yahshua nĩwe mũnene
Twagũthaitha wa gwathaga
Thabatũ,
nĩwe ũtũhotithagia kwamũra mũthenya ũyũ. Sasa tutapata maombi na Brother Martin.
Haya, tunaomba. Yawe Baba, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa wakati huu ambaye tuko Baba wetu. Ni asubuhi nyingine njema ambayo umeona vyema tuweze kukusanyika pamoja katika mji huu, katika eneo hili, ili tupate kulitukuza jina lako katika asubuhi hii Baba yetu Yawe. Baba, tunakushukuru katika jina la Yahshua Mesia, muumba wa mbingu na nchi, twakuomba mwanzo mwema uwe pamoja nasi katika mpangilio wote, yale tutakayojifunza, uweze kuongoza ndimi zetu kwa Roho wako njema, ili Baba tuweze kuelimika katika yale ambayo umekusudia katika mkutano huu, katika jina la Yahshua Mesia. Yawe Baba, tuko mbele zako pia tukikuomba msamaha wa dhambi. Tunajua kwamba hata mawazo yetu yale ambayo pengine tumechangia katika kunena, Baba, tunajua kwamba mengine hayakupendezi. Baba, vile tumefika mbele zako Yawe, twaomba msamaha wa dhambi, tusamehe Baba, katika jina la Yahshua Mesia. Twakuomba pia kwa sababu ya kusanyiko lako popote lilipo katika nchi hii, Baba, uipe amani, uipe nguvu, uipe roho yako njema, ili ipate kupanga hawa sawa sawa na wandugu wote kutoka Yerusalemu hata pembe zote za dunia. Tuna imani kwamba uko pamoja nasi. Walio wagonjwa kati yetu, Baba, waponye. Walio na matatizo mbalimbali, Baba, wape tumaini katika neno lako kupitia jina la Yahshua Mesia. Wale wote watakaosimama kuhudumu kwa nafasi ya mafundisho, Baba, uweze kutumia hao kwa roho yako njema ili watunenee yale ambayo umepangia hao kupitia jina la Yahshua. Twaomba Baba hata waimbaji uweze kuwaweka katika hali ya kutukuza jina lako jinsi upendavyo katika jina la Yahshua Mesia. Tunaomba Baba uwe pamoja nasi katika mpangilio wote, na tunajiweka mikononi mwako tukijua kwamba kuna mengi utatutendea ambaye hata hatujaweza kutaja. Yale ambaye yamepungua kwetu tuomba utujazie, na ni katika jina la Yahshua Mesia tunaomba na kuamini. Asante.
Tunaweza kukaa chini tutulie. Sasa ni wakati wa kujifunza somo la lesoni, na somo la lesoni tutaongozwa na Brother Chege. Somo kuu nimeona nipatie mwenyeji, Brother Jim. Sasa ndio utasomea somo kuu. Alafu upande wa amri 10 Brother MG utatuongoza kwa amri 10. Alafu kwa memory verse nitaomba Brother Kiarie atuongoze upande huo wa memory verse. Kwa hivyo nitamwomba James utuongoze kwa somo kuu, Brother Chege lesson kama vile nimetaja. Karibu Ibrahim Mwombi, Waboi, karibuni sana.
Mjabuni katika jina la Yeshua. Shukran tamrudishia baba yetu kwa kutufikishia siku ya leo jinsi tulivyomuomba wakati tulikuwa tumekutana Sabato iliyopita. Japokuwa sio hiyo wiki iliyopita peke yake, lakini ni kwa tangu tulipokuja ulimwenguni huu ametutunza kwa wema wake. Kwa hivyo shukran twampa yeye kwa kutupa pumzi na uhai na kutukutanisha hapa sisi sote siku ya leo. Kwa hivyo ningetaka kusoma somo kuu linalotoka katika Luka 7 kuanzia hapo 1 hadi 10. Nitaanza. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yeshua, alituma wazee Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yeshua, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yeshua akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake. Yule akida alituma rafiki kwake akamwambia Yeshua, usisumbue, maana mimi stahili wewe uingie chini ya dalili yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yeshua aliposikia hayo alimstaajabia. Akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia, Hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Yahweh abariki neno lake.
Kichwa cha lesson ni imani inayookoa. Na tumesoma kitabu cha Luka ni 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kwa hivyo tutaamka kwa wimbo mmoja ndio tuweze kumkaribisha mwenye atakayetuongoza kwa lesson.
Nĩngenaga mũno Mesia wa muoyo. Nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũnyendete naguo, ndingĩriganĩrwo we wa igũrũ, tondũ nĩwaheire rũtha njũke kumbara na magerio nĩ ũhotanagĩra, mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia, na rũĩ rwa gĩkuũ yawe ũkanikia, ũgoci-inĩ waku we Mesia wa muoyo. Ndirĩ na maingĩ njũkaga ngaria nawe, nawe ũkanjĩtĩka ũkanjĩra nyũmĩrĩrie.
Tũkagangaria nawe Riganĩrwo wa igũrũ tondũ nĩ wa yerũgaria nawe mbara na magerio nĩ ũhotanagĩra mĩkuru ya thĩna nĩ ũikũrũkagia na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia ũgoci-inĩ waku Mesia wa muoyo. Nĩngenete na nĩ waheire wendani nĩguo mũingĩ na gũkirĩrĩria wĩiguanĩre muoyo na magerio nĩ ũhotanagĩra mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia ũgoci-inĩ waku Mesia wa muoyo. Ciumĩte kũrĩ andũ aku, ciumĩte kũrĩ andũ aku na gũhahire Mesia wa muoyo. Mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia ũgoci-inĩ waku Mesia wa muoyo. Mesia 25. Mara na magerio nĩ ũhotanagĩra mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia ũgoci-inĩ waku Mesia wa muoyo. Nĩ wa tene na mĩndĩ, nĩ wa tene na tene na Mesia wa muoyo. Mbara na magerio nĩ ũhotanagĩra mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia ũgoci-inĩ waku Mesia wa muoyo. Nĩ ũhotanagĩra mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũka na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia ũgoci-inĩ waku Mesia wa muoyo.
Asanteni. Sasa tutapata kukariri amri 10 tukiongozwa na Brother MG.
Shalom. Tutasimama kama ilivyo desturi yetu. Sijui kama tutakariri kwa Kiruga. Wacha tutumie lugha. Tukuga maathani marĩa makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 kuma mũraini wa mbere nginya mũraini wa 17. Nake Yahweh akĩaria mohoro ma mothe atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Yahweh kĩhoti waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri-inĩ wa Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Rĩathani rĩa mbere Ndũkanagĩe na ihoti ingĩ tiga Yahweh. Rĩathani rĩa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ.
kana wa kĩndũ kĩ
Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Yahweh waku ndĩ Yahweh wĩ ũigu, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Rĩathani rĩa gatatũ, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Yahweh waku na itherũ, nĩgũkorwo Yahweh
ndakoiga atĩ mũndũ ehĩtie
ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Rĩathani rĩa kana, ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Yahweh waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Yahweh ombire igũrũ na thĩ ona iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja.
kana
Nĩ ũndũ ũcio Yahweh akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ na akĩwamũra. Rĩathani rĩa gatano, tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Yahweh waku. Rĩathani rĩa gatandatũ, ndũkanoragane. Rĩathani rĩa mũgwanja,
ndũkanatharanie.
Rĩathani rĩa kanana, ndũkanaiye. Rĩathani rĩa kenda, ndũkanaigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Rĩathani rĩa 10, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩake gĩothe. Twauma hau nĩ tũthiaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 mũraini ũcio wa 17. Nayo ndamathia ĩkĩaga kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbaara rũrĩa rwatigarĩte, arĩa anini mamenyagĩrĩra maathani ma Yahweh na magatũũra magwatĩire ũira wa Yahshua. Kamũraini kangĩ kaugaga o ta ũguo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũraini wa 12, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria andũ arĩa aamũre, nĩ arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Yahweh o naguo wĩtĩkio wa Yahshua. Yahweh ambariki.
Asante. Okay, asante sana brother. Naomba radhi kwa wale ambao pengine hiyo lugha imewachenga kidogo, lakini tutakuwa tukichanganya lugha ya hapa pia na Kiswahili. Kwa hivyo kwa wale ambao hawafahamu hii lugha ya Kikuyu, tunaomba radhi, tutatumia Kiswahili. Kwa hivyo tutapelekana pamoja, na kama tutakuwa tukiendelea, wataendelea tu na kushika venye tunasema kidogo kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo nitamkaribisha Brother Chege ndio aweze kutuongoza kwa lesson ya dakika 40 ama 45 ikizidi. Tafadhali. Oh, memory verse. Oh, pole. Oh, I'm sorry. Brother Kelly. Sorry.
Shalom. Mimi naitwa Macharia wa Kiarie kutoka pahali kunaitwa Jambini, Nyandarua County, na niko na furaha kuwa nanyi katika hii sabato ya leo. Fungu la kukariri litapatikana katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 27 na mstari wa 28. Na ikisemekana ni fungu ya kukariri ni kumaanisha hapo ndio utakuwa unakumbuka sana sana, kwa sababu kuna umuhimu ya kushika hiyo vizuri. Wakati nilikuwa napitia hiyo niliona kuna kitu inaitwa mbwa hapo. Na kuna mwanamke na kuna mkuu wake. Na wakati wanaongea hiyo maneno ndio unakuta kwamba kuna lile jambo ambalo lilifanya Yeshua kumwambia imani ya huyo binti iko sawa sawa. Kwa hivyo inasema namna hivi, akasema, ndiyo mkuu, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yeshua kajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kwa hivyo tutakata kidogo kidogo ndio tuweze kusema pamoja. Na mtakariri nyuma yangu. Akasema, ndiyo mkuu, lakini hata mbwa hula makombo
Lakini hata mbwa hula makongo
yaangukayo mezani pa wakuu zao.
Yaangukao mezani kwa wakuu zao.
Ndipo Yahshua akajibu akamwambia,
Ndipo Yahshua akajibu akamwambia, Mama,
Mama, imani yako ni kubwa,
imani yako ni kubwa,
na iwe kwako kama utakavyo.
na iwe kwako kama utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Ndipo Yahshua akajibu akamwambia,
Ndipo Yahshua akajibu akamwambia,
Mama, imani yako ni kubwa,
Mama,
na iwe kwako kama utakavyo.
na iwe kwako kama utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Na hiyo ndiyo imani iokoayo.
Na hiyo ndio imani iokoayo. Okay, karibu. Okay, sana, barikiwa sana brother. So ni wakati wa ndugu Chege, karibu uweze kutuongoza katika hiyo sehemu nyingine.
Shalom. Hamjambo katika Mesia.
Hatujambo.
Basi nami si jambo. Kwanza namshukuru Yahweh kwa wema wake ambaye ameweza kutufikishia na tumekuwa na amani na pia ametulausha vizuri, na nina furaha zaidi kwa sababu ya kuwa katika sehemu hii. Na kwa majina yangu naitwa Chege Njoroge kutoka sehemu inaitwa Maili 10, kusanyiko la Maili 10 kule kaunti ya Nyandarua. Lesson hiyo ina maswali mangapi? 18. Kwa hivyo lazima tuongeze speed kidogo, si ndio? Maana tukienda pole pole si tutamaliza saa 8. Sasa ili tuweze kuokoa muda, kila mtu tusikilize, tuwe attentive kabisa ili tuweze kumalizia lesson, tusiweze kuharibu muda pale nyuma. Kwa hivyo tumesomewa katika somo kuu na tukasikia kwamba kuna mtu mmoja ambaye hata ingawa hakuwa wa timu ya Yahshua, lakini alionyesha ujasiri mkubwa kwa vile aliweza kuambia Yahshua kwamba Yahshua ako na uwezo wa kusema neno hata kama yule mgonjwa hayuko hapo, hata kama ako mbali, atapona ama hatapona? Atapona. Na Yahshua akaona imani hiyo iliyokuwa kubwa. Pia tunasikia mama Mkanani ambaye hakuwa wa timu ya Yahshua. Ndiposa Yahshua tumesikia pale akisema hawezi akauchukua mkate wa watoto na kutupia umbwa. Lakini yule mama hata ingawa alisikia maneno hayo hakuvunjika moyo, lakini alikuwa na imani thabiti, na mpaka msichana wake ama binti yake akapona hapo hapo. Kwa hivyo tunajifunza, ama kichwa cha lesoni kinasema imani inayookoa. Kwa hivyo tutaingia kwa maswali na majibu, na tuwe na msomaji mwenye atakuwa anatusomea kwa ufasaha Kiswahili ili tuendelee. Twende katika swali la kwanza ambayo inauliza maandiko inaelezea kuhusu imani kivipi? Maandiko inaelezea kuhusu imani kivipi? Kitabu ni cha Waibrania sura ya 11 aya yake ya kwanza.
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Soma.
Nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Tunasikia kwamba imani ni kuamini mambo ambayo hauoni na ni bayana ya mambo hayo kwamba yatakuja. Shalom.
Shalom.
Tunaambiwa kwamba imani ni kuwa na uhakika na kitu ambayo tunatumaini. Wakati huu tumaini letu ni kwamba tukiishi katika maisha ya utauwa, Yahshua atakaporudi tutapata nafasi katika ufalme wake. Imani hiyo tukidumu naye, iambatane na matendo mazuri, bila shaka tutapata tulichoahidiwa. Twende katika swali la pili ambayo inasema hivi, inauliza hivi: ni jambo gani ambalo linahitajika ili tuweze kutoa dhabihu zitakazokubalika mbele za Yahweh? Ili tutolee Yahweh dhabihu ambazo zitakubalika, inahitajika nini? Waibrania hapo hapo sura ya 11 tusome aya ya 6.
Mstari ya 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Yahweh lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Kwa hivyo, yes.
Wamtafutao.
Wamtafutao. Kwa hivyo tusipokuwa na imani hatuwezi kutoa dhabihu ambazo zitaweza kukubalika mbele za Yahweh. Ili dhabihu zetu ziweze kukubalika, hata maombi yetu yaweze kukubalika mbele za Yahweh, lazima tuwe na imani. Kama ni mtu mmoja wetu labda amekuwa mgonjwa, wakati tumeenda kwake, tunaenda kufanya maombi, tuweke imani. Useme lakini hata kama tunaomba, lakini huyu anaonekana hiyo mgonjwa imemsukuma sana. Tusipoweka imani hawezi hata kama amegonjeka namna gani, tukiweka matumaini yetu kwa Yahweh, tunasema Yahweh, kwa mapenzi yako tunakuomba uweze kumsaidia. Lakini tukiweka tashwishwi, hata wakati wengi mtu anajikuta mlikuwa kuona mgonjwa na mumeacha, mumeimba kwa nyimbo na mumeomba, wakati mnaenda nyumbani unauliza, wewe ndugu, mgonjwa umeona ako namna gani? He, mimi naona. Sasa ukiweka hiyo tashwishi atapona? Tunaambiwa lazima tuweke imani thabiti ili tutoe dhabihu zitakazokubalika mbele za Yahweh. Tuingie katika swali la tatu. Tunawezaje kujua kwamba Yahweh yuishi ama anaishi? Zaburi 19 aya ya kwanza na Warumi 1:19-20. Tuanze na Zaburi 19 mstari wa kwanza. Tunawezaje kujua kwamba Yahweh yuko?
19 mstari ya kwanza Zaburi nasema, mbingu zahubiri utukufu wa Yahweh na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Tunaambiwa mbingu zinaonyeshana utukufu wa Yahweh. Kwa hivyo wakati tunaona kuna pambazuka, jua linatokea huko na jioni linaenda huko, tunajua Yahweh yuko na anatusaidia. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo jambo la kutuonyesha kwamba Yahweh yuko ni kwa sababu tunaona mambo ambayo alisema, kama ni jua, kama ni mwezi, kama ni nyota, na sisi bado tuko na uhai, tunajua Yahweh yuko. Soma kitabu cha Warumi 1:19 na 20.
Warumi 1:19. Kwa kuwa mambo ya Yahweh yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Yahweh aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uweza wake hata wasiwe na udhuru.
Tunaambiwa kwamba tunajua kwamba Yahweh anaishi kwa sababu ya kazi zake. Maana alisema katika kitabu cha Yeremia kwamba wakati wowote tutakapokuona jua, tuone mwezi na nyota, tujue kwamba yeye hajawatupilia mbali wana wa Israeli. Na tena akasema katika kitabu cha Mitume, anasema kwamba yeye hakujiwacha bila kuwa ushuhuda wa kuonyesha yeye bado anaishi. Kwa sababu kwa vile anatupea mvua, analeta seasons. Kwa hivyo tukiona mambo hayo yote yakitendeka, tujue kwamba Yahweh yuaishi na yuadumu. Na tunakapo muita tukiwa na imani thabiti, yeye bila shaka ataweza kutusikia. Twende katika swali la 4. Mtu awezaje kuwa na imani kwake Yahweh kama muumbaji anayewajali wanadamu? Mtu awezaje kuwa na imani kwake Yahweh kama muumbaji anayewajali wanadamu? Warumi ni 10 mstari wa 17. Tusikie, kama mtu hakuwa na imani, akiisha sikia neno, anawezaje kuamini na kujua kwamba Yahweh anadumu na anaendelea vipi? Warumi ni 10 mstari wa 17.
17 Warumi inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Yahshua.
Tunasikia kwamba imani inakuja kwa kusikia. Kwa hivyo na sisi tuwe watu wenye kupeana neno la Yahweh, tuwahubirie hata ndugu zetu, majirani zetu, ili waweze kusikia. Maana imani inakuja kwa kusikia, naye kusikia inafanyika kwa sababu ya upendo wa Yahshua. Kwa hivyo watu wengi wataweza kupewa neno, wataweza kuhubiriwa, lakini yule atakayefanya mtu aweze kusikia ni Yahweh kupitia Yahshua. Shalom.
Shalom.
Hata mahali wewe mlikuwa wengi, Mkahubiriwa neno, ukasikiliza mhubiri akihubiri, lakini yule aliyesaidia moyo wako kuyakubali maneno ni Yahweh katika Yahshua. Maana hakuna yeyote atakaye kuja kwa Yahweh, kwa Yahshua bila kuvutiwa na Yahweh. Kwa hivyo imani yetu imepandwa ndani ya Yahshua. Tuendelee katika swali la, tuko swali la ngapi?
5.
Tuko swali la 5 ambayo inasema hivi: je, ahadi za Yahweh ni za thamani kwa wale wasioziamini? Hata kama Yahweh ameahidi mambo mengi, ahadi zake zina thamani gani kwa wasioamini? Kitabu cha Yuda mstari wa 5. Yuda inakuwa chapter 1 peke yake. Kwa hivyo tutasoma mstari wa 5 na kuna Waibrania 3:14.
Yuda mstari wake ni wa 5. Inasema, tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Yahshua akisha kuwaokoa watu wake nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasiomwamini.
Tunasikia kwamba nawakumbusha kwamba hata kama Yahweh aliwaokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, wale ambao hawakuamini aliwaangamizia kule jangwani. Kwa hivyo na sisi tusiwe kama wale wana wa Israeli ambao waliotoka katika nchi ya Misri, maana hata ingawa waliona utukufu wa Baba, waliona miujiza ya Baba akikausha bahari nyekundu ama bahari ya Shamu ikakauka na kukawa njia kavu ambao waliweza kupitia, lakini kwa kukosa imani ndani yao waliweza kuangamiziwa kule jangwani. Kwa hivyo na sisi, maana Yahweh ametuonyesha utukufu wake, ametujulisha neno lake la kweli, ameweza kutujulisha neno ambalo linaweza kutuokoa. Lazima imani yetu iandamane na matendo ili tuweze kufikia ahadi zote ambazo Yahweh aliweza kutuahidi. Tusiwe kama wale waliona miujiza, wakaona Yahweh akiangamiza wazaliwa wa kwanza kule Misri, wakaona Yahweh akiwavukisha katika bahari la Shamu, lakini wakakosa imani ndani yao. Ndiposa lesoni ya leo inatufunza kwamba ni imani inayookoa. Tusomee kitabu hicho kingine, Waibrania 3:14.
3 mstari wa 14 Wahibrania inasema, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Inasema nini? Tunaambiwa sisi tuonyane kila siku, maadamu inasemekana ati leo. Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kwa hivyo sisi tuonyane sisi kwa sisi. Kwa hivyo sisi tuonyane sisi kwa sisi. Na ni kama ni mtu ambaye ni wa kundi letu, ambaye tunaandamana pamoja, lazima tumuonye. Kama ako na njia ambayo haistahili, tunamwambia hapo, ndugu, wewe umelegea kidogo, kwa nini sabato huu kuja katika kusanyiko? Kwa nini sabato ulichelewa sana, ulifika mpaka karibu lesson ni kuisha? Tuonyane kwa njia aina hiyo, ili kila mmoja aweze kuwa thabiti katika imani. Tuendelee katika swali la 6. Na inauliza hivi: baada ya mtu kumwamini Yahweh na kutubu dhambi zake, ni nani anayepaswa kumwamini ili kuokolewa? Baada ya mtu kumwamini Yahweh na kutubu dhambi zake, ni nani anayepaswa kumwamini ili kuokolewa? Ni Yohana 3:16. Hata ingawa hiyo tumeizoea sana, hata sio lazima tusome. Inasema nini? Kwa maana jinsi hii Yahweh aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mmoja amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kumwamini Yahweh ndio kunafanya uwe na uzima wa milele. Bila kuamini Yahweh, bila kufanya amri zake, hata ukifanya nini, oye, huwezi pata uzima wa milele. Hakuna tikiti ingine. Kuwa na ticket ya kuingia katika ufalme wa Yahweh, lazima ushike amri zake. Ndiposa hata Yahshua akaulizwa, ni jambo gani jema nitafanya niweze kupata uzima wa milele? Akamwambia, kama unataka uzima wa milele, shika amri, hakuna jambo lingine.
Kwa hivyo na sisi lazima tumwamini Yahweh, tushike amri zake ili tuingie katika uzima wa milele. Asante. Tuendelee katika swali la 7. Mtu anapomwamini mwana wa Yahweh ana udhibitisho gani kwamba dhambi zake zimesamehewa? Kama mtu kweli amemwamini mwana wa Yahweh, amesafishwa kwa damu yake, ana hakika gani, ama ana udhibitisho gani kwamba dhambi zake zote amesamehewa? Yohana wa kwanza 5 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10, soma.
Mstari ya 10 nasema, yeye amwaminie mwana wa Yahweh anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Yahweh amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakumwamini huo ushuhuda ambao Yahweh amemshuhudia mwanawe.
Kwa hivyo tunajua kwamba mtu akimwamini Yahweh, hata kama dhambi zake zilikuwa nyingi namna gani, amwamini mwana wa Yahweh, afe na afufuke pamoja na Yahshua kwa njia ya ubatizo, ana uhakika kwamba dhambi zake zimeoshwa. Shalom. Maana tunaambiwa Yahweh aliweza kumtoa mwana wake wa pekee ili kila mmoja atakayemwamini asipotee, bali aweze kuwa na uzima wa milele. So tukimwamini Yahweh na tuwe tumekufa na kufufuka pamoja na Yahshua, tunajua tuna uhakikisho ama thibitisho kwamba dhambi zetu tutaweza kusamehewa. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, hata ingawa tulipotoka kule mbeleni, lakini tulipomjua mwana wa Yahweh, tuliposikia sauti yake tukamwamini, basi tunajua kwamba tutapata msamaha wa dhambi, ama tulipata msamaha wa dhambi. Tuende katika swali la 8. Je, shahidi huyu anashuhudia nini? Shahidi huyu katika Warumi 8 mstari wa 16 anashuhudia nini? Warumi ni 8:16, soma.
16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Yahweh.
Tuna huyu shahidi anatuonyesha kwamba kama tumeweza kumwamini Yahweh kupitia Yahshua, tunakuwa watoto wa Yahweh. Na tukiwa watoto wa Yahweh, hawezi akatunyima kile chochote alichoahidi baba yetu Ibrahimu. Shalom. Ibrahimu aliahidiwa mambo mengi ili tuweze kuwa part and parcel ya ahadi hizo, lazima tuweze kumwamini Yahweh. Tuweze kuamini Yahweh, imani yetu ipelekane na vitendo. Hiyo tutakuwa na thibitisho kamili kwamba sisi ni wana wa Yahweh, na tutakuwa prepared, tutakuwa candidates za kuweza kurithi ahadi zote ambazo Yahweh aliahidi baba yetu Ibrahimu. Maana tukishamwamini Yahweh, hata ingawa sisi kuzaliwa sisi ni watu wa mataifa, ambaye tulikuwa mbali, ambaye tulikuwa kama yule mwanamke wa Kanani ambaye aliambiwa siwezi chukua mkate wa watoto nitupie hizo, hata ingawa si tasitaja. Tulikuwa hivyo, lakini baada ya kuamini Yahshua tukaletwa karibu, tukawa wana wa Yahweh. Lakini kuwa mwana wa Yahweh sio mwisho hapo, lazima tufanye bidii. Maana ukiwa mwana wa Yahweh, ukirudia uchafu, utaendelea kuwa mwana wa Yahweh? Hapana. Kwa hivyo imani yetu inafaa kuandamana na vitendo, na iwe imani ambayo ni thabiti. Tuendelee. Tuko swali la 9. Haya, inauliza hivi, mtu atakapokuwa na shahidi huyu anamsaidia nini? Warumi 5 mstari wa kwanza.
5 mstari ya kwanza. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Yahweh kwa njia ya Mwokozi wetu Yahshua Mesia.
Tunaambiwa tukisha amwamini Yahweh tuweze kuwa na imani ambayo Yahweh ameweka ndani yetu. Kwa hivyo imani, kuishi kwa Imani ni kitu ambayo inafanya kufanyiwa kazi. Maana kumwamini Yahweh, hiyo ni jambo la kwanza. Kudumisha ndio inafaa kuwa na kazi. Ni kama vile watu wanasema ati labda kununua gari ni rahisi, lakini kumaintain ndio nini?
Kazi.
Ndio kazi. Kuitunza. Hata kuzaa mwana kunaambiwa ni rahisi, lakini kumlea ni nini? Naye imani hii, unapozaliwa ndani ya Yahshua, unaingia katika kundi lake. Sasa kazi ni kutusa hiyo imani ili uwe bila mawaa. Sawa? Maana Yahweh hataki mtu mwenye uchafu, hataki madoadoa, anataka kitu piwa. Na bila kuwa piwa, hakika hatutatawala na pamoja na Yahshua. Hata wewe fikiria kazi ambayo Musa alifanya, ile kazi ngumu alifanya, lakini kwa sababu ya kusumbuliwa na watu njiani, aliambiwa sasa wewe ile nchi wewe utaiona tu, lakini hutaingia. Kwa hivyo tuna kazi ya kuomba. Hata wakati umejisikia usiku, usikasirike ati kwa nini usingizi imepotea. Hiyo ni nafasi yako ya kuomba Yahweh. Oh Yahweh, unyoshe mapito yangu, unisamehe kama nimetenda jambo lolote. Tuwe waombaji. Shalom. Tuombe kila wakati ili tuweze kukubalika mbele za Yahweh. Maana tusipomuomba ni ngumu sana kufikia malengo yetu. Lakini kwa imani tutashinda.
Tashinda.
Tuendelee katika
Swali la 10.
la 10. Ni kwa masharti gani Yahweh ameahidi msamaha wa dhambi? Kwa hivyo msamaha wa dhambi lazima kuwe na condition. Sio hivyo tu. Tusikie ni masharti gani. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 na 9.
Mstari wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yahshua mwanake yatusafisha dhambi zetu, dhambi yote.
Tuna fikisha hapo kwetu. Fikisha hapo kwanza. Tunaambiwa ile masharti iko ili tuweze kudumisha imani yetu na tuweze kufikia malengo ya kufikia katika uzima, lazima tutembee na nuru.
Nuru.
Ni kusema ati tutembeage tu mchana peke yake tusiende usiku?
Hapana.
Hapana, ni kwenda na nuru kwa mambo ya Hata kama mahali yuko huko peke yako, useme maana hapa sioni mtu mwenye ameamini, wacha niangalie kama hakuna mtu mwenye ameamini naweza fanya chochote.
Imani.
Hiyo ni kuenenda na giza. Shalom.
Shalom.
Hakuna mtu atakuja kwako ati preparation wakati wa maandalio jioni, ati akuja amenyemelea, ati aone kama bado unaendelea na kupika ukiwa kwako kwa nini?
Kwa boma.
Hapana, wewe mwenyewe ndio unajiangalia.
Jiangalie.
Ndiposa maandiko inasema utembee kwa nuru.
Nuru.
Soma mstari mwingine hapo wa 9.
9 ikasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Tunaambiwa tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwenye haki na atatusamehe. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo Yahweh yeye anataka nuru. Tukiungama dhambi zetu atatusamehe na tutaweza kupata msamaha wa dhambi, maana tunajifunza kuhusu imani inayookoa. Twende katika swali la 11. Inasema, je, maandiko yanamruhusu mtu kumwamini? Je, maandiko yanamruhusu mtu kuamini kwamba anapokea kile anachoomba kabla ya kufahamu kuwa nacho? Marko 11 mstari wa 24. Tusikie kwamba kama tunaruhusiwa kwamba tukiweka maombi yetu mbele za Yahweh tunaamini kwamba amesikia na atatutimizia. Marko 11:24.
24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Tunaambiwa kwamba Tumepewa ruhusa ya kuamini ati jambo ambalo tunaomba mbele za Yahweh atatupea. Danieli aliomba Yahweh akiwa na huzuni kubwa kwa sababu alikuwa katika ugumu wa kuweza kuelewa wana wa Israeli watamalizaje katika kule waliotekwa mateka kule Babiloni. Lakini alipomuomba Yahweh, maombi yake ilifungiwa kidogo. Lakini malaika alipokuja baada ya siku 21 akamwambia, Danieli, mtu ambaye unapendeka, tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba maombi yako yalisikika. Na sisi tukitaka maombi yetu yasikike mbele za Yahweh, tutembee kwa nuru. Tusijichanganye na mambo, tusibebe mizigo, tusiweke chuki ndani yetu. Tukiweka chuki ndani yetu, hata maombi yetu hakuna mahali itaenda. Hata kule kwetu manyumbani, kama ni mume na mke wake wa Mesia, mkiomba wakati ambapo roho zenu haziko pamoja, bado mmekasirikiana, maombi yenu hakuna mahali inaenda. Kwa hivyo lazima tujifunze kukaa kwa amani. Kama ni hasira utakasirika, lakini usikasirike mpaka upite kiasi. Sababu ukiomba wakati huo umekasirika, mwenzako analia hapo, anahema kwa kulia sababu ya kumfanya moyo wake kuwa mchungu, maombi hayo hakuna mahali inaenda. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Petro ama Simeon. Tuko swali la 10 na ngapi? Na 12. Inasema hivi: mtu anawezaje kujifunza jinsi gani? Mtu anaweza kujifunza jinsi gani kusitawisha subira katika kumngojea Yahweh? Yakobo 1:2 na 3. Tuone ni vipi mtu anaweza kujisitawisha na kuwa na subira na kumgoja Yahweh. Yakobo 1:2 na 3, soma.
Mstari wa 3 ya pili inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mstari wa 3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Tunaambiwa kwamba wakati tuko katika safari hii ya maisha, wakati majaribu yanakuja, tusife moyo. Tunaambiwa tuhesabu kama ni furaha. Labda hatutacheka sababu labda umegonjeka. Hatutacheka maana labda tumeshikwa na majaribu. Lakini kile kifungu kinamaanisha kwamba tusivunjike moyo. Tusivunjike moyo. Tuwe wastahimilifu. Tustahimili hayo majaribu. Maana baada ya kustahimili mwishowe tutakuwa washindi. Twende kitabu cha Simeon wa kwanza 1:3 hadi 9. Hapo kuna mistari mingi.
Haya, mstari wa 3 nasema, ahimidiwe Yahweh Baba wa Mwokozi wetu Yahshua Mesia, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yahshua Mesia katika wafu. Mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Yahweh kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Sister, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yahshua Mesia. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana katika furaha isiyoonekana yenye utukufu. Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu.
Hapa tunaambiwa kwamba tusiwe wa kukufa moyo, sababu hata ingawa wakati mwingine majaribu yanakuja, tunaambiwa tusife moyo, maana majaribu hayo yakikuja na tuweze kuyastahimili, tutaendelea kuwa na nguvu. Hata katika tuangalie mambo ya kidunia, hata mtoto akitoka grade moja kwenda grade nyingine anafanyishwa nini?
Mtihani.
Si anafanya mtihani? Kwa hivyo na sisi tunaletewa majaribu ikiwa kama mtihani, tukiweza kustahimili tunaenda daraja nyingine. Tumelinganishiwa na dhahabu. Mahali wanachimba dhahabu, dhahabu maana wakati mwingi huwa inachanganyika kule, inachimbwa chini na inakuwa na uchafu mwingi sana. Kwanza inawekwa kwa maji, inasafishwa, inasafishwa, inasafishwa. Unatoa kakitu kadogo. Ile kakitu kadogo maana bado iko na uchafu, inawekwa tena kwa moto ulio mkali sana, ili madoadoa yote yatoke, uchafu utoke, ibaki pure gold. Na imani yetu tunaambiwa ni ya dhamana kuliko dhahabu. Na ili iwe hivyo, lazima tupitie majaribu mbalimbali. Hapo ni sawa sawa? Kwa hivyo wakati tunajaribiwa tujue kwamba ni imani yetu inajaribiwa ili iweze kuwa safi. Swali la 13. Wakati wa mateso watu wote wanapaswa kuamini nini? Wakati tuna mateso kila mmoja anafaa kuamini nini? Warumi 8:28.
28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Yahweh hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Tunaambiwa kwa kila jambo tujue kwamba Yahweh anafanya kazi na wanaomwamini. Kwa hivyo wakati mtu anako na majaribu, usikie Mesia mwenzako ana majaribu na ako sehemu ya mbali, wewe usinyamaze hivyo. Wewe enda mbele za Yahweh kwa maombi. Unaomba Yahweh, kumbuka ndugu fulani, hata unamtaja jina, kumbuka ndugu fulani, maana nimesikia ana majaribu haya, labda ni mgonjwa, labda ako na majaribu, imani yake inajaribiwa. Yahweh na kuomba uweze kumsaidia ili aweze kustahimili majaribu hayo. Hiyo ndiyo njia ambayo tunafaa kufanya, kwa sababu tunaambiwa sisi zote ni kiungo kimoja cha mwili wa Yahshua. Na hata kama sisi ni wengi, tunaambiwa sisi ni wa mwili mmoja, mwili ambao ni mwili wa Yahshua. Kwa hivyo mmoja wetu akiwa na majaribu, tusaidiane kwa njia ya maombi. Hata pia unaweza kumtumia ujumbe wa kumfariji. Unamwambia, ndugu, nisikia wewe uko na majaribu haya, wewe vumilia, soma maandiko haya. Ayubu alivumilia, alikuwa na mateso mengi na akaweza kuwa mshindi. Mpaka yule mtu hata kama alikuwa amelala kwa kitanda hivi akivunjika moyo, akumbuke, oh, kumbe kwani si Ayubu? Si Ayubu naye alijaribiwa na akavumilia. Kwa hivyo sisi tusaidiane sisi kwa sisi. Swali la 14. Je, imani ni imani ya namna gani ile isiyoambatana na matendo? Je, kama imani yetu itakuwa tu kwa mdomo, tuseme mimi niko na imani na muamini Yahshua, lakini vitendo yetu haziambatani, itakuwa imani aina gani? Kitabu ni cha Yakobo sura ya 2 aya ya 26.
26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Mwili ikitolewa pumzi tunaita namna gani?
Maiti.
Maiti, si ndio? Naye imani bila matendo mazuri imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Kwa hivyo lazima imani inayookoa lazima iandamane na matendo. Huwezi sema uko na imani na mkikutana kule njiani unaungana na wale watu ambao wanaongea uchafu kabisa. Maana unaona hapa hakuna mtu ameamini. Kwa hivyo unashikana na yule mtu mwenye mnaongea mnaongea mpaka mnapita mipaka. Lazima tuwe na gavana. Si hata magari naweka speed governor ili isikimbie sana. Lazima hata ndimi zetu tunasifunga kidogo.
Unaweza enda kuongea na mtu usikie, ai sasa mahali amepita, sasa mimi sio wa aina hiyo. Si ndio? Kwa hivyo lazima imani yetu iandamane na vitendo. Hata kama uko peke yako kule kichakani, mwanadamu hakuoni, lakini nani anakuona? Yahweh.
Muumba yetu.
Muumba wetu. Na huyo anafaa kuona wewe uko msafi. Uwe msafi. Mkiwa na Mesia mwenzako, kama kuna mwingine ako na majaribu, mjaribu je ya kumsaidia ili tuweze kutiana nguvu. Swali la 15. Ikiwa mtu anajua kwamba mara kwa mara anamwasi Yahweh, je, anaweza kuwa na imani halisi iliyo hai? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:21 na 22. Tusikie kama mara kwa mara anakaa akimwasi Yahweh, kama imani yake itakuwa hai. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:21 na 22.
21. Wapenzi, mioni yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Yahweh, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Tunaambiwa kama moyo wetu utakuwa unatuhukumu, hata hatutakuwa na ujasiri mbele za Yahweh. Hata wewe uweze kujipima. Wakati umekaa kuwa mzuri, huna mahasira, wewe hujaongea mambo mabaya, hata wakati unaomba unasikia kweli you are very dedicated kabisa, unasikia mpaka maombi inafika. Lakini kama ulikuwa na mambo labda ambayo sio mazuri, hata wakati mwingine unasahau na kuomba. Na ukikosa kuomba ni kama betri ambayo imeisha charge. Betri zinapelekwa kwa charge, na ukitumia bila kuwa charged sitaisha moto Na wewe ukitaka uishe moto ni kutoomba.
Kabisa.
Ukitaka uwe na nguvu, hebu uwe muombaji kabisa. Hata wakati uko na jembe kule shambani unalima, uombe kimoyo moyo, Yahweh nisaidie, unidumishe. Sasa utasikia uko na nguvu. Maana Yahshua siku moja, maana Yahshua alikuwa muombaji. Siku moja alienda akaomba usiku kucha. Mchana wake alipokuwa ndani ya umati, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa amegonjeka kwa miaka 38. Na maana ugonjwa wake ulikuwa mbaya, alinyemelea akasema, maana labda sitapata nafasi kwenda pale mbele ya watu kuongea na Yahshua nimwambie nisaidie, wacha tu hata niguse tu hata kanguo yake. Alinyemelea akasukumana na watu mpaka akashika. Ile ugonjwa wake ikaisha hapo ha. Maana Yahshua alikuwa charged, sababu alikuwa amemuomba nani? Yahweh. Na sisi tukitaka kuwa charged, tuwe waombaji. Tukitaka kuishiwa na nguvu iisha kabisa, tukose kuomba. Tukiwa waombaji, na hata watoto wetu tuwafunze hivyo, tuwe waombaji. Hata akiwa kwa shule, hata kama ni kale kadogo, namwambie na wakati uko kwa shule uendelee kumuomba Yahweh akusaidie. Tukiwa waombaji tutakuwa na nguvu, na tukiwa na nguvu, imani hii inayookoa itaweza kutusaidia. Lakini tukiwa walegevu kwa kuomba, nguvu itaisha. Tuko kwa swali la 16, si ndio? Nauliza, je, mtu ambaye anauliza kwa akili yenye mashaka anaweza kutumaini kupokea kiasi gani? Kama hata maombi yetu tunaomba bila kuweka imani, tutapokea nini? Yakobo ni 1:6 na 7. Yakobo sura ya kwanza aya ni 6 na 7.
6 inasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Yahweh.
Tunaambiwa lazima tuombe kwa imani bila kuwa na shaka yoyote. Lakini tukiwa na shaka tutakuwa kama wimbi la bahari. Ukienda kule baharini utaona maji mawimbi yanaenda, hayasimami mahali moja. Na sisi tukitaka kutimiziwa maombi yetu lazima tuombe Yahweh na tuweke imani. Tusiweke doubt. Maana ukiweka doubt, ati labda unapanda katika shamba lako, hata wakati unapanda unasema wacha tu nipande, ingawa sijui, maana sijui kama mwaka huu kutanyesha. Nilipanda lakini sijui kama mvua itanyesha. Maandiko inasema mwenye anaangalia mawingu hata anapopanda hatavuna, si ndio? Maana utaweka mbegu yako useme hapana, wacha tu ni goja goje. Mwenye amepanda kamvua inakuja kidogo, inakuta mbegu yake bado inaendelea, yako bado unaweka kwa nyumba tu, ati wacha inyeshe mpaka nione matope. Tena kanakuja kingine kadogo, yake bado inaendelea, yako bado iko kwa store. Atafuna wewe utakuwa unauliza na kwa nini si kupanda? Kwa hivyo katika imani yetu lazima tuweke imani thabiti mbele za Yahweh. Hata tunapopiga magoti hivi tukiomba Yahweh, tunaamini kwamba anatusikia na atatupea alichotuahidi.
Tuahidi.
Kwa hivyo ni imani inayookoa. Kila kitu tuweke imani. Kila kitu tuweke imani. Hata katika miradi zetu, wewe weka imani kwamba Yahweh atanisaidia. Lakini ukiweka doubt, hakuna kitu. Hebu rudia mstari huyo wa 7. Hapo hapo. Ilikuwa Yakobo 1 mstari wa 7. Maana kuna jambo hapo tu ningetaka turudie kidogo.
Mstari wa 7, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Yahweh.
Inasema nini? Mtu mwenye mashaka asidhani atapokea kitu kwa nani?
Kwa Yahweh.
Kwa Yahweh. Kwa hiyo weka imani, hata kama ni watoto wetu. Wewe wacha kuweka shaka useme huyu hata kama anaenda kufanya mtihani, maana yeye anakuwaga tu ako nyuma, wacha tu nimueleze tu kwa mdomo atapita, lakini huyo najua hafanyi nini?
Hapiti.
Hapiti. Sasa si wewe umeweka doubt, ataanguka flat.
Naweka shaka.
Mstari wa 8, ongeza mstari wa 8.
8 inasema mtu wa nia mbili husita sita.
Mtu wa nia mbili anafanya nini?
Ana sita sita.
Unajua kusitasita ni kufanya nini? Ni kama njia mbili. Nipite hii ama nipite hii. Wewe amua ile njia sambamba upite gani? Hiyo.
Hiyo.
Lakini ukiweka nia mbili utasita sita, utakutwa hapo tu. Utakutwa hapo. Kwa hivyo tashwishwi. Asante. Kwa hivyo tusiwe na tusiwe tashwishwi.
Tashwishi.
Tusiwe na doubt ati woi sasa kwani nitafaulu, wacha tu niende tu nione tu kama, lakini hata nisipofaulu basi nitaenda siku nyingine. Na wewe unajikatia kesi kwamba hutafaulu na bado uko njiani unaenda. Swali la 17 unasema hivi: nini ilikuwa sababu ya kuzama kwa Simeon baada ya kuanza kukutana na Mwokozi kwenye bahari yenye dhoruba? Wakati mmoja Simeon alimwona Yahshua akipitia juu ya maji. Akamwambia, Yahshua ni wewe? Akamwambia ni mimi. Akamwambia, basi kama ni wewe, hebu hata mimi nikuje nikipitia juu ya maji. Alifanya nini? Kitabu ni Mathayo sura ya 14 mstari wa 31.
31 nasema mara Yahshua akanyosha mkono wake akamshika akamwambia.
Anza 30.
30. Lakini alipouona upepo akaogopa.
Anza 29.
29.
Mfike 31.
Akasema njoo. Petro akashuka chomboni Akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yahshua. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Yahshua niokoe. Mara Yahshua akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Hey, Simeon alikuwa na ujasiri pale mbeleni. Akamwambia Yahshua, kama ni wewe, wacha nikuja nikikanyaga maji. Akamwambia kuja, akaanza kukanyaga. Lakini alipoona mawimbi, akaona mawimbi na dhoruba, imani yake ikawa haba. Akaanza kufanya nini?
Kuzama.
Kuzama. Akasema, oh Yahshua. Akamwambia wewe, Yahshua akamshika, kwa nini imani yako imekuwa haba? Na wakati mwingi tunajikuta hivyo, kwamba ulikuwa umeanza vizuri, lakini kufika katikati unaweza kuweka madoubt. Hata wakati sisi wazazi, wakati unarekebisha mtoto, labda unachuna, unapiga kiboko. Hapana, piga ukisema wewe naona utakuwa mjinga, hata hakuna kitu unashika. Wakati unamwadhibu, wewe mwambie wewe ni mtu mwerevu sana na utakuwa namba moja. Sababu ile maneno unasema si ndio yatamkuta. Maana tunaambiwa ulimi wako una nguvu ya kufanya nini?
Ya kulaani.
Ya kubariki na hata kama ni ng'ombe yako unaona unapea majani haitoi maziwa, useme wewe kula tu, lakini hata hakuna maziwa unatoa.
Kubariki na kulaani.
Sasa unaidunisha na itarudi Wewe pea majani ukisema wewe ni ng'ombe mzuri, pia utatoa maziwa.
Chini. Maziwa.
Haya, swali la 18 nasema hivi: je, mtu anaweza kuwa na nini kila mara kwa kukua katika utimilifu wa imani? Warumi 15:13. Tusikie, je, mtu anaweza kuwa na nini kila mara kwa kukua katika utimilifu wa imani? Warumi 15:13.
13 kasema, basi Yahweh watumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mteule.
Tunaambiwa Yahweh azidi kuwapa nguvu katika imani, muzidi kuwa na nguvu, maana sisi tuwateule. Shalom. Kwa hivyo tuombe Yahweh azidi kutupa nguvu. Imani yetu ikiwa thabiti, imani yetu ikiwa kamili, basi tutaweza kupata nguvu ya kuendelea. Lakini tukiwa watu wa kusita sita, tukiwa watu wenye shaka, itakuwa kama dhoruba ndani ya bahari ambayo hasimami mahali pamoja na tutaangamia. Huo ndio mwisho wa lesson. Asante. Labda kuwe na swali, lakini kwa ruhusa ya mwelekezi ndugu, asante.
Asante brother, weza kubarikiwa sana. Kama kuna mtu ako na swali, ni aulize swali kabla tujaenda kwa hiyo sehemu nyingine. Kama kuna mtu ako na swali, ni nafasi ndio hii. Jose, uko na swali? Karimi, umepata nini? Tumefundishwa nini? Hiyo ndio swali yangu. Utanijibu baadaye. Okay, kama hakuna swali, asante sana. Tutachukua nafasi ya wimbo moja tu. Alafu baada ya huo wimbo, ndugu Mwaura utatuongoza kwa maombi. Baada ya maombi, akina dada, sijui kama kuna ni maji mtatupatia, maji sijui nini, dakika 15 peke yake. Tutumie nafasi ya break, na kama kuna kitu tunaweza tumia muweze kutuserve haraka haraka. Kwa hivyo ni nafasi ya wimbo moja, halafu brother Mwaura utatuongoza kwa maombi baadaye. Yes. Kitabu cha Kiswahili namba 26.
Mwaka mzima kwa sasa umekwisha, na Yahweh wetu ametulinda Salama. Ni watu wengi waliolala zamani, wakipumzika wakingoja hukumu. Uhai wangu ni deni, inatakiwa nifanyie Yawe kazi, japo nilale nikiwa na Yahshua, nikapumzika usingizi wa heri. Najiuliza, mimi najiuliza, maisha yangu yakikoma kwa leo, na nikilala kimya kaburini, je, deni langu litalipwa na nani? Uhai wangu ni deni, ninatakiwa nifanyie Yawe kazi, japo nilale nikiwa na Yahshua, nikapumzike usingizi wa heri. Kila mmoja na ipime kazi yake, ni roho ngapi umezileta kwa Yawe? Kama hakuna chochote ulicholeta, itakuwaje siku ya hukumu? Uhai wangu ni deni, ninatakiwa nifanyie Yawe kazi, japo nikiwa na Yahshua nikapumzike usingizi wa heri.